Mheshimiwa Kihongosi ametoa wito huo jijini Arusha wakati alipokutana na maafisa wa usafirishaji wa bajaji, guta na bodaboda, ambapo ameeleza kuwa ni muhimu kwao kuwa mabalozi wa amani na kutoa elimu ya usalama wa barabarani kwa wenzao na jamii kwa ujumla. Aidha, Kihongosi amelitaka jeshi la polisi kutowaona waendesha bodaboda na bajaji kuwa vyanzo vya mapato, bali kuwaelimisha na kushirikiana nao katika kuhakikisha usalama unadumishwa.
Ninachotaka kusema ni kipi? Asitokee mtu yoyote hapa Arusha akajaribu kudhalilisha jeshi la polisi, akadhalilisha idara ya usalama wa taifa, akadhalilisha jeshi la uhamiaji, magereza, zimamoto. Hiyo dhambi msiifanye. Wewe unapoendesha bodaboda, kuna watu wamebeba silaha, uendeshe bodaboda vizuri. Usiku ukilala, kuna watu wanapita na doria ili wewe ulale vizuri, na yule mkeo umkumbatie vizuri, kwa sababu ya usalama wa hawa jamaa. Mipakani kule Namanga, Holili, Tarakea, Tunduma, kote vikosi vipo kukulinda wewe Mtanzania. Na wale wana familia, hawa wameoa, hawa wana watoto, muda wote 24/7 wamevaa uniform. Uongo kweli? Kazi yao ni ngumu, ni nyepesi? Wangapi tunakubaliana kazi yao ni ngumu? Hawa watu wanapaswa kudharauliwa au kutiwa moyo? Ila si wanatukanwa na nyinyi mnajua, na wengine inawezekana mko hapa. Askari wetu wameapa kulinda taifa, wameapa kukulinda wewe, wameapa kulinda mali yako. Lazima tuwape heshima. Ni wanadamu, inawezekana wana mapungufu yao, lakini tuthamini kazi yao. Wewe ukipewa hizi uniform uvae maisha yako yote utaweza? Upewe SMG ile pale ubebe tu masaa 3 hapa, si shida? Na leo tukisema askari nchi nzima, vyombo vyote, vikosi vyote vilale kwa muda wa mwezi mmoja, wasiingie kazini, wasije barabarani, polisi zifungwe, inakuwaje? Tatumzuka si watawapola mpaka macho yenu nyinyi? Tunajeuri kwa sababu kuna watu hawalali. Wasiolala ndo tunawatukana na tunaona sawa. Sasa wito wangu, tuwakatae wote wanaopandikiza chuki dhidi ya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Jana wakiamua liende linaenda, wakiamua lisiende halifanyi nini? Haliendi. Mwanzo tumesema wakulinda amani na usalama ni mimi na nyinyi, sio mtu mwingine. Nchi yetu haigawanyiki, hakuna Tanzania nyingine duniani. Waambieni watu wanaoitwa vibaka, hiyo busara haitakuwepo. Tunahitaji usalama wa hali ya juu hapa Arusha. Na hapa mbele ya Mungu wangu sio mahali salama. Hatuwezi kuwa na mkoa wa mtu kuamua kufanya chochote kwa mtu mwingine.
Kwa upande wao, baadhi ya viongozi wa vyama vya usafirishaji wameelezea changamoto wanazokutana nazo, ikiwemo ni pamoja na ukosefu wa elimu ya usalama barabarani, kutoidhinishwa kwa vituo vya kufanyia kazi na uhaba wa vifaa vya ofisi.
Ofisi ya bodaboda mkoa wa Arusha imekabiliwa na ukosefu wa vifaa vya ofisi kama vile kompyuta, printer, meza tatu pamoja na viti vitatu. Kwani ofisi yetu ni mpya na ofisi hii tulipewa au tulijengewa na Mheshimiwa Rais. Ukosefu wa ofisi ya bodaboda kata wilaya ya Arumeru, Monduli, Karatu, Ngorongoro na Longido. Hivyo basi, kupitia ofisi yako unaweza kutusaidia kutoa maelekezo kwa wakuu wa wilaya hiyo kuhakikisha tunakuwa na ofisi katika hizo wilaya. Tunaomba kupitia wewe tupate wadau watakaosaidia kulinda hili lipate mafunzo, kuwa na leseni ya udereva.
Vituo vilivyoidhinishwa tuliahidiwa vitatengenezwa na kuwekwa alama rasmi ya utambuzi, kitu ambacho hakijafanyika mpaka sasa. Bajaji kupangiwa kituo kilomita nyingi kutoka makazi anayoishi mmiliki. Baadhi ya vituo kubaki Mjini na wale waliokuwa wanahudumu kwenye vituo hivyo kupangiwa kwenye maeneo ya mbali na kupelekwa wengine wapya kwenye vituo ambavyo walikuwa wanahudumu wao. Tunaiomba serikali irizie kurudi kwenye marekebisho ya upangaji wa bajaji ndani ya jiji na mkoa wetu. Tunaiomba serikali itongeze vituo vipya katika majengo yote yenye umuhimu na uhitaji wa huduma ya bajaji kama stendi zote kubwa na ndogo, masoko yote makubwa na madogo, hospitali zote na vituo vyote vya afya, hoteli za kitalii, masoko ya kitalii na sehemu zenye mwingiliano wa namna hiyo.
Gladness Kwero, ST Bongo, Arusha.
Morning Bantu.